Akizungumza na EATV kwa njia ya simu, mtoto wa marehemu anasema baba yake alishambuliwa na nyoka wa ajabu mkononi, nyoka aliyetokea ghafla na kumshambulia pasi na kutambua uelekeo wake.
Kuna tatizo.
Mm.
Alipofika pale Kichuya ndo baba akamwelekeza, akamwambia bwana, mimi hapa nimegongwa na nyoka nahisi, na sio nyoka wangu, nafikiri watu hapa wamenichezea na hali yangu ni mbaya, kwa naomba kitu kimoja, ni pikipiki yangu na sanduku langu vifunge kavihifadhi, kaa navyo wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa Kichuya akavichukua vile vitu vya baba kama alivyoelekezwa, akaenda kuviweka kwake.
Mm.
Baada hapo kabidi ufanyike mchakato sasa, baba atolewe pale apelekwe hospitali. Kwa tangu alipong'atwa saa 10 hospitali anakuja kupelekwa, yaani anaanza kupelekwa saa 1, na kuna takriban kilomita 130 wazikate kufika hospitali.
I see.
Na kwa mwenyewe naongea naye anasema kwamba muda huo kabla yaani majira hayo kwenye saa 10 mpaka saa 12 baba alikuwa mzima kabisa, alikuwa ni kama ana shida hata kukojoa na hiyo anamuita jamaa, bwana ana shida kukojoa, anamsogeza kitu anakojoa vizuri, anasimama anakojoa, anatapika, anatoa ile povu, ni kama kana kwamba sumu kama inataka kutoka.
Naye rafiki wa marehemu kijijini hapo Bwana Idi Muahmedi almaarufu kama Kichuya anasema Bwana Japo alimwambia kuwa nyoka aliyemgonga si wa kawaida, huku akionyesha kulalamika kuwa nyoka huyo ametumwa na Wasukuma waliokuwa wanafanya biashara mnadani hapo.
Nikatafuta gari kwanza, nikamuuliza kuna huduma nyingine tunaweza tukaifanya, kwa sababu wewe ni daktari umeng'atwa na nyoka, umetumia huduma yako mwenyewe nyoka alivyokung'ata ulitumia huduma yani ya kujitibu? Akaambia nimetumia dawa zangu zote ambazo nazoziamini, lakini nyoka yule sio kawaida. Kichuya rafiki yangu, nakwambia niamini ninavyosema.
Mm.
Basi nikaamua niachane kazi. Sasa kama ndio basi, unaonaje tutumie waganga wengine? Akasema siamini kama wao watanisaidia kwa nyoka yule. Tafuta gari kuna kule kuambia, anaambia 350,000. Dereva akaja mpaka pale akaongea wenyewe, ikashindikana. Nikatoka nikatafuta pikipiki ya kwanza, wakaniambia 90,000, nikaachana nayo. Akaniambia ingine 80,000, ingine 70,000, hii nyingine hii ndo akaniambia 60,000. Tena niliomba sana kwa sababu yule dogo ananifahamu.
Kukosekana kwa dawa ambayo inaweza kumtibu mgonjwa aliyejeruhiwa na nyoka katika maeneo ya vijijini na umbali mrefu wa kufuata huduma vimetajwa kuwa changamoto kubwa. Ndugu na marafiki wanasema endapo dawa hizo zikipatikana katika vituo vya afya, hasa katika maeneo ya vijijini, basi zitanusuru maisha ya watu wengi. Kutoka Lindi, Humphrey Morris, EATV.